Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alhamdulillahi almu'aymin almuhaymin alaziz aljabbar almutakabbir alkhariq albari almusawwir lahu alasmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa alazizul hakim. Wassalatu wassalamu wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Baada ya shukurani na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, uziada wa rehma na amani ni kumtakia nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam na wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Maalim Kaisi TV, mada yetu ya leo tunazungumzia thamani ya mwezi tulionao, hususan tunazungumzia ni mwezi Shaaban. Katika kuona ubora wa Shaaban, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa sisi kama umma, anatueleza katika maelezo ya kutuambia inna rajabu shahrullah, hakika ya mwezi wa Rajabu ni mwezi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaona Rajabu ni mwezi ambao umepita kabla ya mwezi huu tulionao. Lakini wa inna Shaabani shahri, na hakika ya Shaabani ni mwezi wangu mimi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa Ramadhanu shahru ummati, na Ramadhani ni mwezi wa umma wangu mimi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqila, pakasema, imma qila, palisema pale paliposema inna Rajabu shahrullah, kwa kuulizwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, unatueleza nini maana kamili ya kutuambia Rajabu ni mwezi wake Allah subhanahu wa ta'ala? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kiongozi wa umma akasema, makhsusun bil maghfira, imeitwa Rajabu ni mwezi wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu umeandaliwa special kwa wale watakao msamaha kabla ya kuingia katika Ramadhani, wajiandae katika mwezi unaoitwa Rajabu. Kwa hiyo hii ikiwa ni Rajabu imezungumzwa, pia pakazungumzwa basi katika mwezi unaoitwa Shaabani. Na leo tunaishi katika chombo kiitwacho Shaabani, na Shaabani ndio tuko nayo, na Shaabani pia ndio inatuacha. Wakati tukifikiri namna gani ya sisi kuweza kuingia katika mwezi uitwao Ramadhani, basi tufikirie pia na mwezi tulionao ambao ni mwezi Shaabani. Shaabani ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akajifakhirisha kwa kusema inna Shaabani shahri, hakika Shaabani ni mwezi wangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu anha, kutoka kwa mama yetu Aisha, Allah subhanahu aendelee kumwia radhi, asema mama Aisha, kana ahabba shuhur ila nabii sallallahu alayhi wasallam Shaaban, hakika ya mwezi ambao unapendeza zaidi au ulikuwa wapendeza zaidi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kukithirisha khair ni mwezi Shaabani. Kwa hiyo basi tukaambiwa Shaabani jumna minan nari, Shaabani ni ngao ya sisi kuweza kutukinga na moto kwa wale ambao watakaweza kucheza vizuri au kufanya vizuri performance iliyo nzuri katika mwezi Shaabani. Lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hali ya kutuelekeza na kutupembejea sisi kama ni ummati wake, akatuambia faman arada an yalqani au an yalqani yawm alqiyama, na yule ambaye mwenye kutamani au kutaka akutane na mimi siku ya Kiyama, mwenye mapenzi mazuri ya kutamani kukutana na mimi mtume wake sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, basi falau au falyasumhu walau bi thalathati ayami, afanye hali ya kufunga alau hata kwa uchache wa siku tatu. Kwa hiyo nani kati yetu hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na subhana pia kasema mapenzi yaliyo mazuri ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. In kuntum tuhibbuna Allaha, haya ni maelezo ambayo hata Mtume mwenyewe pia anasema, ikiwa nyinyi mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumpenda, fattabi'uni, nifuateni mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukimfuata Mtume ni kumfuata kimatendo na kivitendo na kufuata maagizo ambayo ametuelekeza ima ametupa. Kwa kuliona hili tunakumbushana sisi kama ni wana Shaabani, sisi kama ni wana Ramadhani tarajiwa, masiku machache haya yaliyobakia, tunakumbushana kwa kusema yeyote mwenye mapenzi ya kutamani kukutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika pepo iliyo tukufu, basi tufuate agizo la mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, falyasumhu walau bi thalathati ayami, mtu huyo afanye kufunga alau hata kwa masiku matatu.
Ima ukiweza zaidi ya tatu ni sawa, ima umepata moja sawa, lakini kauli ya Mtume akatuambia alau siku tatu, ima kwa kufuatanisha pia ni sawa, ima hata kwa kuachanisha pia ni sawa, lakini tunachokusudia isikupite Shaabani pasipo na wewe kuweza kushikamana na ibada ya kufunga, kwa sababu ni mwezi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini wa an Usama bin Zaidi radhiallahu anhu, tunaye Osama ambaye ni Osama huyu karibuni hapa dunia iliweza kumtambua dunia yote, huyo akaitwa Osama bin Laden. Sasa tuache Osama bin Laden ambaye ametambulikana katika hii miaka ya karibuni baada ya matukio fulani fulani katika nchi fulani. Tunamzungumzia hapa Osama bin Zaidi kwa maana sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema anin nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume wa Allah rehma na amani zimfuatilize juu yake. Qala, amesema, au qultu, nilisema mimi Osama kumsemeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni maneno yapi haya ndugu wasikilizaji na wafuatiliaji kwa pamoja, ambayo Osama aliyasema? Osama alisema kama hali ifuatayo: ya Rasulallah, ewe mtukufu wa daraja nabii wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, raaituka tasumu min shaabani sauma, nimekuona ukifunga katika Shaabani saumu ambayo la tasumuhu fi shay'in min al-ashhur au min shuhur illa fi shahri Ramadhan, saumu ambayo siyakuona ukifunga katika miezi mingine kama ambavyo unavyokuona ukifunga mwezi huu ni mfano wa vile unavyokuona ukifunga katika mwezi wa Ramadhani. Kwa maana saumu unayoifunga katika mwezi Shaaban sijawahipo kukuona ukiifunga katika miezi mingine yoyote zaidi ya mwezi wa Ramadhani. Hili asema Osama bin Zaid katika hali ya kumsemeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, dhalika shahri yaghfiru anhu nnas, huu mwezi Shaabani ndio mwezi ambao Allah subhana anasamehe waja wake. Twaona katika hadithi al-Qudusi subhana aliye muumbaji wetu anasema, antum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, nyinyi wanadamu mwatenda madhambi usiku na mchana, mwatenda madhambi sehemu ya dhahir na sehemu ya siri, mkidhani kana kwamba hakuna mwenye kuwaoneni. Kwa hiyo ikiwa antum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, nyinyi mwafanya madhambi usiku na mchana, tambueni ya kwamba wa ana aghfiru dhunuba jamia, nami nasamehe madhambi yenu yote, iwapo tu nyinyi mtakithirisha wingi wa msamaha katika midomo yenu na ndani ya vifua vyenu katika hali ya kunililia mimi. Kwa maana fastaghfiruni, basi niombeni mimi msamaha, aghfir lakum, nitakusameheni madhambi mlionayo. Sisi kama ni umma kwa duniani kote tunaulizana, nani hana madhambi? Ndio sisi ambao ni mahodari wa kushindana katika madhambi na si mahodari wa kushindana katika khairati, kama subhana alivyotuagiza, khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Washindani wenye kushindana katika masala ya khairati wasishindane katika maasia. Kwa hiyo sisi leo tutashindania maasia, mbadala wake hatushindani katika khairi. Kwa hiyo tukijiona tuna haya madhaifu, ndio pale tukaambiwa mwezi huu ndio mwezi ambao aliye muumbaji anasamehe dhambi za waja wale ambao watakaojitahidi kumuomba Allah msamaha na kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Lakini pia pamoja na yote, baina Rajab wa Ramadhan, kati ya Rajabu na Ramadhan, kwa maana tuitafute katikati yake, hii kati iko wapi? Kwa baina Rajab wa Ramadhan, baina Rajabu na Ramadhan, turfa'u fihi a'mali nasi, ndio mwezi ambao amali za waja zapelekwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi katika tafakuri, baina Rajab wa Ramadhan, katikati yake kuna kitu kimerukwa. Baina maana yake kuna kitu hapa hakijatajwa. Kwa hiyo tunaona hii baina maana yake ni mwezi Shaaban. Eleweko lieleweke kwamba ndani ya mwezi wa Shaaban turfa'u fihi a'mali nnas, ndio mwezi ambao amali za waja zapelekwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume pia akasema fa ahabba an yarfa'a amali wa ana saim, na mimi pia napenda zipelekwe amali zangu kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wa ana saim, ikiwa na mimi pia nimefunga. Basi sisi kama ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi kama ndio Waislamu ambao twatenda madhambi usiku na mchana, tunadhulumiana, tunauana, tunaunga mkono maasi, tunazini na kadha, na tukipongezana katika maasi, Tutambueni huu ni msimu. Je, Shaabani yaondoka, umefunga? Je, Shaabani inakwisha, kuna kheri yoyote umeifanya? Ikiwa bado, tunakumbushana msimu tuko nao, na ikiwa bado twaelezana bado wakati tuko nao. Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengi ametueleza, lakini pia tutambue khadima Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Anas bin Malik, huyu ndio mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wa an Anas bin Malik radhiallahu anhu, asema kutoka kwake Anas, kwa maana suila nabii sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana bwana Mtume rehma na amani zimfikie juu yake, aisiyami afdal ba'da Ramadhan, e mtukufu wa daraja, ni saumu gani yapendeza zaidi baada ya saumu ya Ramadhan ya Rasulullah? Ni ipi saumu ambayo yapendeza zaidi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala baada ya saumu ya Ramadhan? Qala, mtukufu wa daraja akasema Shaabani, kwa maana saumu ya Shaabani yapendeza zaidi baada ya saumu ya Ramadhani. Wa anhu aidha qala, bwana Mtume akasema tena kutokamana kwake asema, atadruna lima sumia Shaaban, nyinyi umma mwatambua kwa nini Shaabani ikaitwa Shaaban? Na sisi kama wasikilizaji na wafuatiliaji kote tuliko, wale walio Waislamu na hata wasio Waislamu, sote tunahusika kwa sababu ndani ya mwezi huu ndo tumekaa sote, hata kama imani tofauti, lakini pia unaishi katika mwezi unaoitwa Shaabani. Imma mwingine si imani yake, lakini apenda kujua matukufu. Asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, atadruna lima sumia Shaabani, mwajua ni kwa nini Shaabani ikaitwa Shaabani? Anawauliza maswahaba zake, Mwenyezi Mungu awawe radhi. Qala, sahaba wakasema, au qulna, sema tukasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, aliye muumbaji kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ndio wanaojua kwa nini imeitwa Shaabani. Qala, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hali ya kuwajulisha na kuwafahamisha na kutufahamisha sisi kwamba ni annahu, hakika ya huo mwezi uitao Shaaban, yatathaabu fihi khairan kathira, ndio mwezi ambao umekusanya kheri nyingi zaidi na zaidi na zaidi. Kwa minajili hiyo ikaitwa Shaabani. Basi tuambiane kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man swama min Shaabani, man yule ambaye swama min Shaabani, ataifunga katika mwezi uitwao Shaabani, yauman, alau siku moja. Umefeli zile tatu, umefeli siku 15, umefeli siku 10 na ngapi, umefeli alau hata siku tatu, mbili, nne ukafeli, lakini alau siku moja ukafanya hali ya kufunga. Kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, harrama Allahu jasadihi ala nar, mwili wa mtu huyo aliyefanya uthubutu wa kufunga katika Shaabani, subhana ameharamisha mwili wa mtu huyo kuingizwa motoni. Tunaulizana sisi wana Shaabani, haya yote hatuyaoni? Ikiwa hatuyaoni, je, hatusikii? Na kama hatusikii, bila shaka tumechukua fursa hii kukumbushana ili tusikie na tufahamu, na badali yake tufuatilize katika hali ya utendaji uliokuwa mzuri. Wafuatiliaji, tumalize mada kwa kusema ndani ya Shaabani kuna mengi ya kutenda. Ndani ya Shaabani kuna mengi ambayo kiongozi wetu ametuelekeza. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, aitwa Abu Huraira, halikuwa jina lake. Aitwa Abu Huraira ni kwa sababu ya utani, manake ni baba wa mapaka, alikuwa mpenzi wa kukaa na mapaka kila akaapo, lakini jina lake kamili akaitwa Abdurrahman bin Sakhri ad-Dawthi. Kwa hiyo Abu Huraira ni jina la utani, kama Abu Jahr kuitwa Abu Jahr, kumbe naye si jina lake. Aliitwa Abu Jahr ni kwa sababu ya utani, ule ujinga alionao, kujilazimisha kujitia ujinga, akaitwa Abu Jahr. Kwa tafsiri ya Kiswahili chetu manake baba wa ujinga. Yaleti utatafakari jina lake kamili aliitwa huyu aliitwa Amr bin Ishamu bin al-Mughira. Hili ndio jina kamili. Kwa hiyo tukitafuta hapa kutokamana kwake Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema ani nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kutokamana na mtume wa Allah rehma na amani zimfikie juu yake. Wafuatiliaji, tunashabihisha kutizama ndani ya Shaabani pia yamejificha matukufu. Na kwa wakati huu ambao tumekwama takriban dunia mzima, kila taifa leo linahangaika kutokamana na tatizo la corona.
Basi hili lilipaswa kila imamu wa msikiti, ima kila pahara ilipaswa litajwe sana, ili watu watambue katika Shaabani kumbe uko usiku na iko nyakati ambayo ni muhimu zaidi kwa mujibu wa shida ambazo leo zimetukabili. Tuchukulie hali ya kawaida. Leo mijini hakuendeki, usafiri ni shida. Ni kwa sababu gani? Tatizo ni janga la korona. Je, tunaweza kujishepu vipi baina ya korona na mwezi tulionao Shaabani? Tuangalieni tena leo, riziki zimekuwa ngumu kwa hali za maisha tulizonazo. Shaabani tunaitumiaje na hichi ambacho Abi Huraira anakitaja kutokamana na Mtume au Mtume anakitaja katika upokezi wa Abi Huraira radhiallahu anhu. Lakini tuangalieni leo, watoto zetu hawaendi tena madrasa wala katika mashule wala vyuoni. Tunaona kwamba huu ni mkwamo. Lakini pia baadhi ya taasisi, sekta binafsi, wafanyakazi wake leo wamepunguzwa na kusimamishwa kazi kwanza, kwa maana mishahara haiingii na hali ya riziki zimeendelea tena kubana. Tunaona janga ni nini? Ni korona, na kila mmoja leo amehofu zaidi korona kuliko kumhofu mwenye korona yake ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunachotaka kusema ni kwamba kwa kuona thamani ya mwezi uitwao Shaabani, ndani ya Shaabani kuna kitu ghali na kuna wakati muhimu sana. Ikiwa kuna wakati matha ni muhimu mno zaidi ya sana. Kwa hiyo an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kiongozi wa umma anasema jaani Jibrail alayhi salatu wassalamu fi nusfi Shaabani, amenijilia mimi Jibril katika nusu ya Shaabani. Tunataka tutizame sisi ambao leo tunasumbuka akili zetu kuifikiria dunia na janga tulilonalo, katika nusu ya Shaabani kuna nini? Kiongozi anasema jaani Jibril, alinijilia mimi Jibril fi nusfi Shaaban, katika nusu ya Shaaban. Waqala, na akasema ya Muhammad, e Muhammad, irfa'i ra'sika fi samaa au fi ila samaa, nyanyua kichwa chako elekeza mbinguni. Faqala au qala, mtume akasema, au faqultu, maana mtume anasema nikasema, ma hadhihi llaila, kuna jambo lipi katika usiku huu wa leo mpaka tuamrishane au nipe amri ya kunyanyua kichwa changu na kuelekeza mbinguni? Lipi tukio ambalo limo katika usiku huu wa leo? Katika hili ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anauliza, qala Jibril akasema, na sisi tunaambiana kama wana majanga, kama ambao wale ambao tumetahiniwa na yule aliye muumbaji, tujulishane kama umma. Tatizo tulilonalo tunasema huu ni mtihani tu ambao Allah subhana ametutahini, kama ambavyo mwenyewe ameshasema, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kwa maana linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Subhana atawatahini ninyi katika hali ya kutizama ayyukum ahsanu amala, nani aweza fanza matendo mazuri, ai liyamtahinakum ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu ambaye anaweza kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo kila janga ambalo linatusibu tuone kwamba Allah ameliandika na sio janga ambalo limetengenezwa na kiumbe ambaye hana uwezo hata wa kufikia theluthi katika mamlaka ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo. Kwa hiyo tuone katika hili Jibril akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hadhihi laila, katika usiku huu au hadhihi laila, ndani ya usiku huu, yaftahu Allahu fiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu amefungua ndani ya usiku huu 300 bab min abwabi rahma, imefunguliwa milango 300 katika milango ya rahma katika usiku huu, usiku uitwao nusu ya Shaabani. Maana asubuhi tunaamkia ya 14, hii tunazungumzia kuamkia asubuhi ya 15. Kwa ndani ya usiku huu tukumbukeni, siku kwa mujibu wa Uislamu yabadilika saa 12 jioni na sio saa 6 usiku kama wa magharibi ambavyo leo wanavyotueleza katika jamii tulizonazo. Kwa hiyo ikiwa society ambayo tuko nayo wa magharibi watueleza eti siku inabadilika saa 6 usiku, sisi kama ni umma wa Kiislamu na ndiyo ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunakumbushana kwa kuambiana siku inabadilika saa 12 jioni. Kwa hiyo hili pakatajwa katika hali ya kuelezwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndani ya usiku huu kumefunguliwa milango 300 ya rahma. Na sisi tukiutaka usiku huu tunachokusudia maana yake ni usiku wa kuanzia 14 kwenda 15, na tukisubiri 15 kwenda 16 kimsingi itakuwa tumefeli. Basi hili Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hali pia Ya kutufundisha sisi na kutuambia sisi ndani ya usiku huo kumefunguliwa milango hiyo takriban 300. Wa an nabiya sallallahu alayhi wasallama, na kutokamana kwake Mtume wa Allah rehma na amani zimfikie juu yake, anasema idha kana lailatu nusfi shaabani au min shaaban, pindi itavyotimiliza nusu katika mwezi wa Shaaban, faqumu lailaha, simameni usiku wake na mswali, wasumu nahariha, na fungeni mchana wake. Kwa hiyo katika usiku huu tulitakiwa tuswali, hata kama siku zinginezo pia nazo huwa tunaswali, au baada ya hapo tutaswali, lakini usiku huu kulisisitizwa. Lakini pia na mchana wake pia au asubuhi yake, amkeni na saumu katika hali ya kufunga, kwa sababu fa inna Allaha ta'ala, tukaelezwa haya pia, fa inna Allaha ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, yaqul, husema ndani ya usiku huu, ala man mustaghfir fa aghfir lah, je, yuko mwenye kutaka msamaha ili asamehewe? Naona kwamba huu ni mnada ambao unanadiwa katika usiku huu kwa thamani ya nusu ya Shaabani. Kwa hivyo mengi ambayo yanaulizwa, miongoni mwayo hata pakiulizwa na malaika hawa, yuko yeyote ambaye mwenye kutaka riski ili afunguliwe riski yake? Kwa hiyo na sisi kwa hali ambayo tuko nayo, tunaona pia ilikuwa ni wakati wa sisi kwa matatizo tulionayo kutumia fursa hii kwa kuamka usiku kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atuondoshee mitihani. Kote misikitini itakiwa tuwe na mipango mbinu hii, ima kote duniani au kama baba wa familia tunapaswa kuyafanya haya ili mradi Allah Subhanahu atuondoshee matatizo na majanga tulionayo. Ima mnada unaendelea kwa kuulizwa, ala kadha ala kadha, je, yuko mwenye hili, yuko mwenye hili, hata yatlia alfajri. Mnada huu endelea kuulizwa mpaka vile chomozo la alfajiri wakati inapoendelea kuchomoza. Watukufu wafuatiliaji na wasikilizaji, bado thamani ya Shaabani imo, thamani ya Shaabani na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi yamo, lakini basi tuambiane, Shaabani ni katika wakati muhimu na katika haya ni jambo la msingi. Na ndani ya Shaabani tuliambiwa idha kana nisfu Shaabani faqumu lailaha wasumu nahariha, itavyotimiliza nusu ya Shaabani simameni usiku wake na mswali na fungeni mchana wake, kwa sababu wa fil kitabil mubaraka, twaambiwa ya kwamba innal jinna wat-tayra wal hitani al-bahra, hakika ya majini na ndege na samaki katika bahari, yasumuna yauma nusfi Shaaban, wanafunga katika nusu ya Shaaban. Basi mimi nawe ikiwa ndo ambao tumetajwa katika hali ya kusifiwa, walaqad karramna bani adam, kwa hakika tumemtukuza mwana wa Adamu. Kwa nini basi na sisi tusitambue hii thamani? Kwa hiyo wakati tukitafuta thamani, ieleweke ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mengi anaendelea kutuambia, anasema anna Jibril nazala ala nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika Jibril alishuka kwa Mtume, rehma na amani zimfikie juu yake, waqal, na akasema tena Jibril, ya Muhammad, e Muhammad, ijtahidi fi hadhihi llaila, fanya jitihada katika huu usiku, fa inna fiha taqdi hajatan min hawaiji dunya wal akhirah, hakika ya usiku huu Allah anakidhi haja za waja au atakidhi hata haja zako miongoni mwa haja zile za kidunia na kiakhira. Na sisi watu wa majanga kwa mtihani huu tulionao, tuliona pia ndio iwe nyakati za sisi kufuatiliza zaidi na kufanya kheri zaidi, ili mradi Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee mitihani na matatizo ambayo tuko nayo. Lakini pia baada ya kuelezwa hili, faatahu Jibril alayhi salatu wassalam maratan thania. Tumalize na hili ndugu wafuatiliaji. Jibril akaondoka, lakini kisha akamjilia tena Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mara ya pili katika usiku huo huo. Faqala Jibril akasema, ya Muhammad, e Muhammad, bashiri ummataka, wape bishara ummati wako. Fa inna Allaha ta'ala ghafara li jamii, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ghafara jamia, Allah anasamehe waja wote wale ambao watakaojibidihisha kwa kumwomba Allah msamaha na kuomba maombi yale ambayo yako katika kheri. Kwa hiyo wape bishara ummati wako, kwa maana utakavyowapa bishara hii itakuwa ni jambo ambalo la wao pia kuweza kufanya ijtihada katika usiku huu.
Faqala au thumma qala, kisha Jibril akasema tena kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, irfa'i ra'sika, nyanyua kichwa chako. Farafaa au farafaahu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyanyua kichwa chake. Faidha, pindi tu alivyonyanyua kutizama mbinguni kule alikoamrishwa kwa mara ya pili, abwab aljanna, kwa maana faidha abwab aljanna, pindi alipotizama mbinguni akakuta milango ya pepo imefunguliwa. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, abwaba samaa maftuha, milango ya mbingu imefunguliwa, kwa maana iko wazi. Wa ala abwabil ula malaku, katika mlango wa mwanzo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona malaika yunadi, akipiga kelele katika hali ya kunadi ndani ya usiku huu katika nusu ya Shaabani. Anadi kwa kusema tuba liman, kheri iliyoje kwa yule ambaye sajada fi hadhihi laila, ataisujudu kwa kuweka paji lake la uso katika usiku huu. Kheri iliyoje wewe mwana Shaaban ambao umepitwa au bado tutarajia kupitwa. Je, umejipanga lau hata kwa kuamka usiku ukaswali rakaa mbili? Kwa hiyo kheri ziliyoje liman, kwa yule ambaye sajada fi hadhihi laila, katika usiku huu wa leo. Kwa hiyo tunaona huu ni mlango wa kwanza. Wa fil abwabi thani, lakini pia katika mlango wa pili asema malak, yuko pia malaika tuba, asema kheri iliyoje liman, kwa yule ambaye, kheri iliyoje kwa yule ambaye tuba liman, katika mlango wa mwanzo asema tuba, kheri iliyoje liman, kwa yule ambaye rakaa fi hadhihi laila, ambaye afanza hali ya kuomba au kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kakaa katulizana, karukuu, kaomba, kaswali, kasujudu, kafanya haya yote, hususan hata vile kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, hakadha. Kheri iliyoje kwa mtu wa sampuli hii. Wa fil abwabi thani, na katika mlango wa pili malak, yuko pia malaika asema tuba, kheri iliyoje liman, kwa yule ambaye sajada fi hadhihi laila, ataisujudu katika usiku huu wa leo katika hali ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, imma kuswali au kuonyesha udhalili wake mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala abwabi thalith, na katika mlango wa tatu malaku, yuko pia malaika yunadi, apiga kelele katika hali ya kunadi, tuba, kheri iliyoje liman, kwa yule ambaye daani, afanza maombi katika hali ya kuniomba mimi, fi hadhihi laila, katika usiku huu wa leo. Kwa maana ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi wana majanga ya corona tuko wapi? Fursa ndizo hizi, tunasema ni opportunity, ni fursa tuzahabia, ni fursa ya dhahabu, itakiwa tuzitumie. Lakini bahati mbaya sisi mnada huu wapigwa, twajibu katika hali ya kukoroma na kubadilisha upande wa kulala, imma kuvuta mashuka yetu. Kwa hiyo mnada huu unaendelea kuulizwa. Kwa bahati mbaya sisi majanga yametuzunguka, tunashindwa kutumia fursa hizi. Kila mmoja wetu amebaki nyumbani kwake, na bora ungebaki nyumbani na badala yake ukaamka kuswali na kuomba, lakini hili kwako limepitilizwa. Lakini pia wa ala abwabi rabi'u, na katika mlango wa nne malak, yuko pia malaika yunadi, afanya hali ya kunadi kwa kusema tuba, kheri iliyoje liman baqa au liman baqa, liman baka, kwa yule ambaye mwenye kulia katika usiku huu. Kipi kinachomliza? Min khashyatillah, ni hofu ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Kheri iliyoje! Wangapi tulilia katika usiku huu kukumbuka mamia kwa malaki ya watu wenzetu ambao wanafikwa na majanga ya korona duniani kote. Wangapi ambao leo wamelazwa katika mahospitali? Je, una madhambi mangapi? Tuna madhambi mangapi? Tumeshatokwa na machozi haya? Jibu ikiwa ni hapana, bado wakati tuko nao na bado fursa tuko nayo. Wa ala abwabil khamis, na katika mlango wa tano malak, yuko malaika yunadi, apiga mnada katika hali ya kusema tuba liman, kheri iliyoje kwa yule ambaye amila khaira fi hadhihi laila, atenza matendo ya kheri katika usiku huu wa leo, kheri iliyoje kwake. Bahati mbaya Shaabani ndiyo hii, nusu ya Shaabani ndiyo hiyo, lakini sisi twafanza madhambi, twashindana madhambi na tuandaa mabango kwa kusema tunakwenda kuvunja jungu. Maana yake ni maasia. Tulitakiwa tufanze kheri ili mradi Allah subhanahu wa ta'ala atuandikie miongoni mwa waja wake waliokuwa wema. Wa ala abwabi sadis, na katika mlango wa sita malak, yuko pia malaika yunadi, afanya hali ya mnada katika hali ya kusema hal min sa'il fa'ata sa'alahu, je, yuko mwenye matatizo, yuko muombaji, wako waombaji wenye kuomba katika usiku huu, fa'ata sa'alahu, ili apewe kile ambacho anachokiomba. Tunaulizana, ikiwa sisi ndio ummati Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, huu ndio Muhammadi sallallahu alayhi wasallam anaelekezwa na Jibril, na Jibril alimueleza Muhammad, Muhammad mwenyewe alivyonyenyua macho yake kutizama mbinguni ndio anakutana na haya matukio. Na sisi leo tuko katika wakati ambao matatizo yametukabiri. Kwa nini basi tunashindwa kutumia hizi fursa? Tunapasa kuhamasishana, tukamlilia Allah kupitia hii miezi na hizi nyakati. Ni jambo la msingi zaidi katika hali ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka leo riziki zimebana. Wenzetu wengine leo uhuru wa kwenda kuswali misikitini haupo, watu leo wanaswalia majumbani. Uhuru wa kwenda tena katika pirika zao hauko. Leo wako ndani, nategemea umejiwekea bajeti gani ya chakula, na sio wote wenye uwezo. Sasa na sisi basi, kabla haijafikia hiyo hadhi, ni muhimu tukumbushane, tutumieni hizi fursa ili mradi tuweze kutenda matendo yaliyo mazuri kwa kutumia hizi nafasi ambazo tumeelekezwa, ili Allah tuondoshee matatizo haya ya kijamii yote na yale matatizo ya mtu mmoja mmoja kwa nafsi yake. Lakini pia tumalize mada kwa kusema wa ala abwabi sabi'u, na katika mlango pia wa saba asema malaku, yuko pia malaika yunadi, afanza hali ya kupiga mnada kwa kusema hal mim mustaghfir fa aghfir lah, je, yuko mwenye kutaka msamaha ndani ya usiku huu ili asamehewe madhambi yake? Fi hadhihi laila, ndani ya huu usiku, ombeni basi msamaha. Sisi bahati mbaya tunajibu ikiwa tuko katika maasi au ndani ya usingizi. Tunakumbushana hii ndio fursa, na ndio fursa ambayo ilipaswa iwe ya msingi zaidi. Faqultu, Bwana Mtume anasema nikasema, faqultu, kiongozi wa umma anasema nikasema, ya Jibril, e Jibril, ila mata takunu hadhihi al-abwaba maftuha, hii milango itaendelea kuwa wazi mpaka wakati gani? Qala Jibril akasema hatta matla alfajri, mpaka vile chomozo la alfajiri, au ila tulughi alfajri, mpaka vile kuchomoza kwa alfajiri. Kwa hiyo tunaona ni fursa ambayo ni ya msingi. Kauli ya mwisho na kumbusho la mwisho katika hali ya kumalizia, tukumbushane maneno haya. Asema maktuba fi Taurati, imeandikwa katika Taurati. Tunaona katika mwezi Rajabu kulikuwa kule na maneno ambayo tulitakiwa tuseme katika kumi la kwanza, la pili na kumi la tatu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Katika ile siku zile ambazo tunaita ni siku za kisimamo cha Arafa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lakini maktuba fi Taurat, imeandikwa katika Taurati maneno yafuatayo: man qala fi Sha'bani, yule ambaye atakayesema katika Shaabani, haijalishi ni mara moja, mbili, tatu, lakini kwa siku, kila siku ukawa na utaratibu wa kusema katika mwezi wa Shaabani maneno yafuatayo. Ni maneno yapi haya? Ukawa unasema la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ddina walau kariha alkafirun. Ukawa na utaratibu ukajishepu katika hali ya kusema maneno haya. Kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia kataballahu lahu ibada alfa sana, anaandikiwa mja huyu sawasawa na amefanya ibada za miaka 1000 kwa kusema tu la ilaha illallah wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ddina walau kariha alkafiruna. Hiyo ni zawadi yako ya kwanza upewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maha anhu dhunuba alfa sana, na kwa maneno hayo hayo hutolewa katika madhambi yako, hutolewa madhambi yako sawasawa na madhambi ya miaka 1000. Yanafutwa madhambi yako ya miaka 1000 hata kama umri wetu haufikii huko, kwa maneno tu hayo machache ambayo tumeyaandika hapo au tumeyatamka hapo. Lakini la tatu asema wa kharaja min qabrihi wa wajhuhu kalqamar lailatul badr, na mtu huyo atolewe katika kaburi yake siku ya kufufuliwa ikiwa sura yake inamemetuka mfano wa namna ambavyo usiku wa Lailatu al-Badri, kwa maana usiku ule wa mwezi 14. Na mwisho kabisa wa kataba inda Allahi siddiqa, anaandikwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba miongoni mwa wale ambao wamesema kweli. Basi tunakumbushana ummati Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, Waislamu kwa pamoja, wafuatiliaji wa chaneli yetu kwa pamoja, tunakumbushana tukiyafanya haya Huenda Allah subhana akatufikisha pahala palipo pazuri. Tunaomba kwa idhini ya Allah subhana atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunawakaribisha tena na tena kuendelea kuifuatilia chaneli yetu hii ya Maalim Kaisi TV. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.